Casto. Casto. Wewe Casto.
Dada.
Nakuita muda wote huo uitiki, una shida gani?
Sister bana, mimi kuna vitu vinanisumbua humu ndani.
Vitu gani tena?
Yaani humu ndani mimi silali ndugu yangu. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu vinakuja humu ndani. Yaani kama jana usiku napigwa tu fimbo, yaani mifimbo napigwa mgongoni. Yaani nikipigwa fimbo naangalia juu hivi, nikiangalia juu nakuja nakuta lijitu linanitisha. Yaani nikitaka nilale, yaani nahangaika ni humu ndani. Yaani nahangaika, yaani chumba kizima ni mtu nashindwa hata kulala.
Sasa mdogo wangu, wewe unataka ufanyeje? Maana kama nyumba tumeachiwa baba yetu ya urithi, hakuna shida yoyote. Eh? Wewe unataka ufanyeje?
Yaani sister, mimi nakutegemea.
Ehe.
Wewe ndo dada yangu.
Ndiyo.
Tumbo moja. Yaani najua mimi unakuja kunishauri vitu vya maana, yaani unanishauri ujinga kabisa, unanishauri ujinga.
Mimi hicho ndio cha kukusaidia. Wewe fuata maisha yako. Achana na mambo ya watu, acha kufuatilia maisha ya watu. Shauri yako. Hey.
Yaani dada, mimi humu ndani nitakachofanya lazima nijue ni nini kinachosababisha humu ndani nakuwa hivi. Lazima nijue sister, kwa sababu kama ndugu yangu ungenisaidia tujue kuna nini.
Lakini hicho unachotaka kukifanya na kukifukua ni kuna vitu unataka kufukua vitu vibaya na ambavyo vitakuletea shida na matatizo kibao. Kwa hiyo ungeachana navyo ukaamua kufocus na maisha yako. Umenielewa sijui? Focus na maisha yako, acha kufuatilia vitu vya watu. Vitakuletea shida na kuambia.
Sasa kwa dada, yani mimi ndo unanishauri hivyo, kana kwamba mimi unavyonishauri hivyo, labda basi nitoke niache hii nyumba, nitoke niondoke niache hii nyumba.
Ah, mimi ndo ushauri wangu. Ah.
Yaani sister, humu lazima hilo swala nihangaikie. Hivyo vyote lazima nihangaikie hilo swala humu ndani. Sasa nikakaa napata shida hii. Dada.
Na hapo bado hiyo trailer tu. Mkanda kamili unakuja.